Hii ni PBTV. Hii ni PBTV.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya Busega, Mheshimiwa Mbunge, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mkurugenzi mtendaji, waheshimiwa madiwani na watendaji mlioko hapa. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea hizi pikipiki kwa ajili ya kusukuma gurudumu la maendeleo katika wilaya yetu ya Busega. Waheshimiwa madiwani, kama mnavyojua Busega ilikuwa haina pikipiki hata moja kwa maana ya watendaji wetu wa kata. Lakini leo hii Mheshimiwa Rais ameona ni vema Busega ipate pikipiki 6 ili zikafanye kazi kwa ajili ya kusukuma gurudumu la maendeleo kwa wananchi wa Busega. Rai yangu kwa hizi kata ambazo zimepata pikipiki, tulikuwa na kisingizio kwamba hatuna usafiri wa kutekeleza majukumu yetu. Jukumu la kwanza ni usalama wa wananchi, lakini jukumu la pili ni kuhakikisha ni kusimamia miradi ya maendeleo, lakini jukumu la tatu ni kuhakikisha tunakusanya mapato, tunaisaidia serikali yetu. Leo tumeletewa hii keki ndogo, lakini inawezekana tukaletewa tena keki nyingine, lakini tuende tukafanya pikipiki hizi zifanye kazi zilizolengwa. Hizi sio bodaboda, watendaji naomba niwaambie, hizi ni pikipiki ambazo zinaenda kutekeleza majukumu ya serikali. Sasa kuna wengine mtazifanya zinabeba matenga ya nguruwe, wengine zitakuwa zinabeba matenga ya kuku. Serikali ina macho mengi sana, tutajua. Waheshimiwa madiwani, mtusaidie kwenye hili kuhakikisha pikipiki hizi zinafanya kazi zilizolengwa. Tumelia muda mrefu, Mheshimiwa mbunge yupo hapa na yeye ni mojawapo kati ya watu ambao walikuwa wanakwazika, na mkurugenzi ndo aliyezifuata hizi pikipiki. Sasa tusije tukamwangusha Mheshimiwa Rais, tusimamie yale majukumu ambayo yamelengwa. Na mimi nina imani Busega inaenda kubadilika, Busega inaenda kuwa mamoja na maendeleo na Busega yanaenda kuonekana sasa. Kwa maana ya mapato tutakuwa tutafanya vizuri, miradi ya maendeleo tutakuwa tunafanya vizuri, na changamoto zingine ambazo zilikuwa zinasababishwa na watendaji kutokutimiza wajibu. Waheshimiwa madiwani mko hapa. Sidhani kama leo kutakuwa na diwani ataleta tena changamoto au visingizio kwamba mimi nilikuwa sifiki kwenye mradi A au mradi B kwa sababu kijiji fulani ni mbali kutoka hapo ulipo kwenda kijiji kingine. Kwa hiyo haya ni maboresho kwa ajili ya kuhakikisha serikali inasimama, lakini pia ni matunda ya serikali yetu. Mimi niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na haya yote ambayo ameona kwamba Busega ni mojawapo. Sio sisi tu ambao tuna hizi changamoto, lakini sisi tumeonekana.
Kwa majina naitwa Beatrice Mundekese, ni mtendaji wa kata ya Malili. Leo hii tumepokea pikipiki kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Tumepokea pikipiki katika kata sita. Lengo la pikipiki hizi ni kwa ajili ya ukusanyaji mapato, lakini pia kusimamia shughuli za maendeleo sambamba na kuhakikisha tunaweza kutatua changamoto ambazo zipo kwenye maeneo yetu. Kwa pikipiki hizi ambazo tumepokea siku ya leo, tuko tayari kwenda kutekeleza maagizo yote ya serikali, lakini pia tunakwenda kusimamia vizuri shughuli zote za maendeleo. Ninapenda kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu na uhitaji wa kutupatia pikipiki hizi katika halmashauri ya wilaya ya Busega.